Kwa vyombo vya habari na Watanzania kwa ujumla, taarifa 37 sawa na asilimia 3 hawakufanya mtihani huu pamoja na kuwa walisajiliwa. Kwa mtihani wa maarifa yaani QT, jumla ya watahiniwa 10,953 walisawa watahiniwa 8,630 sawa na asilimia 79 walihudhuria kufanya mtihani huo katika vituo 779 nchini. Sasa naomba niongelee kuhusu matokeo ya mtihani huu kitaifa. Takwimu za matokeo: wavulana ni 108,368 sawa na asilimia 55 na wasichana ni 89,058 sawa na asilimia 45. Hivyo wasichana wamefaulu wengi zaidi, lakini wavulana wamefaulu vizuri zaidi. Kuhusu ufaulu kishule, takwimu zinaonyesha kuwa kati ya shule zote 5343 zenye matokeo, shule 5334 sawa na asilimia 99.83 zimepata wastani wa daraja la A mpaka D, ikimaanisha kuwa kuna shule 9 tu zilizopata wastani wa daraja la F. Kwa mwaka 2023 kumekuwa na ongezeko la shule zilizopata wastani wa daraja la A mpaka D pamoja na ongezeko la shule zilizopata wastani wa daraja la A mpaka C ikilinganishwa na mwaka 2022. Kuhusu ufaulu wa wanafunzi kimasomo, kwa masomo ya sayansi ya jamii yanayojumuisha masomo ya civics, history na geography, ufaulu kwa masomo haya hauna tofauti kubwa na matokeo ya mwaka 2022, kwani uko juu ya wastani, ambapo history imepata asilimia 63.2 ikipanda kidogo, geography asilimia 64.32 na civics asilimia 67.83. Kwa masomo yote matatu idadi ya grade A na grade B zimeongezeka ikilinganishwa na mwaka 2022. Kwa masomo ya lugha, takwimu zinaonyesha kuwa kwa masomo ya lugha ya lazima yenye watahiniwa wengi, ufaulu wa somo la Kiswahili ni asilimia 96.8. Somo hili la Kiswahili ndiyo somo lililoongoza kwa kuwa na gredi A nyingi zaidi 22,427 kuliko masomo yote, ikiwa ni pamoja na kuongoza kwa kuwa na watahiniwa wengi zaidi waliopata gredi A mpaka C 392,550. Kwa somo la English Language ufaulu wake ni asilimia 69.09. Ufaulu katika somo hili la English Language umeendelea kuimarika ikilinganishwa na mwaka 2022. Somo la English Language limepata madaraja ya A mpaka C kwa watahiniwa 145,084 na ufaulu wa masomo mengine ya lugha yenye watahiniwa wachache yanayohusisha masomo kama French Language, Arabic Language na Chinese Language nayo yameendelea kuimarika. Kwa masomo ya sayansi, takwimu zinaonyesha kuwa ufaulu kwa masomo yote ya sayansi umepanda ikilinganishwa na mwaka 2022. Somo la chemistry ndiyo somo lililofanya vizuri zaidi katika sayansi kwa kufikia asilimia 96.14. Aidha, ufaulu wa somo la physics ni asilimia 71.86. Takwimu zinaonyesha kuwa idadi ya watahiniwa waliofanya vizuri kwa masomo yote mawili ya chemistry na physics imeongezeka katika gredi A, B, C na D. Kwa upande wa somo la biology, ufaulu wake ni asilimia 70.09. Kwa kuwa somo hili la biology linafanywa na wanafunzi wote wa kidato cha nne, limekuwa na idadi kubwa zaidi ya watahiniwa waliopata gredi A mpaka C ambayo idadi yao imefikia 186,579 wakifuatiwa na somo la chemistry lenye idadi ya 126,099. Ufaulu kwa masomo mengine ya sayansi yenye watahiniwa wachache yanayohusisha engineering science, agriculture, information and computer studies, additional mathematics na food and human nutrition nayo ufaulu wake uko vizuri. Ndugu waandishi wa habari, naomba sasa niongelee kuhusu matokeo ya somo la Basic Mathematics. Ufaulu kwa somo la Basic Mathematics umeendelea kuwa chini ya wastani kwa mwaka 2023 kama ilivyokuwa mwaka 2022. Hata hivyo, ufaulu wake umeendelea kuimarika mwaka huu na kufikia asilimia 25.42 kutoka asilimia 20.08 ya mwaka 2022. Kati ya masomo yote yaliyotahiniwa mwaka 2023, somo la Basic Mathematics ndiyo somo lililoonyesha kuimarika zaidi, kwani ufaulu wake umepanda kwa asilimia 5.4.
ikiwa ni ongezeko kubwa zaidi ikilinganishwa na masomo yote yaliyotahiniwa. Kwa kuwa somo hili ni la lazima linalosomwa na wanafunzi wote, utaona kuwa pamoja na ufaulu wake kuwa chini ya wastani, idadi ya waliopata grade A katika somo la Basic Mathematics ni kubwa zaidi kuliko masomo ya Civics, Geography na English Language. Ufaulu kwa masomo ya biashara, yani masomo ya Commerce na Bookkeeping ni mzuri, ambapo ufaulu wa somo la Commerce ni asilimia 81.02 na ufaulu wa somo la Bookkeeping ni asilimia 78.62. Ufaulu kwa masomo ya utamaduni, sanaa na michezo yanayojumuisha masomo ya Fine Art, Music na Physical Education nao ni mzuri kwa kufikia asilimia kati ya 87.4 na 97.76. Hata hivyo, masomo haya bado yana watahiniwa wachache. Kwa masomo 12 ya ufundi, ufaulu wake ni mzuri na upo kati ya asilimia 84.96 hadi asilimia 100. Kwa upande wa masomo ya dini, masomo yote mawili ya Bible Knowledge na elimu ya dini ya Kiislamu yamefanya vizuri kwa ufaulu wake kupanda ikilinganishwa na mwaka 2022. Kuhusu matokeo ya mtihani wa maarifa, yani QT, takwimu zinaonyesha kuwa kati ya wanafunzi 8629 wenye matokeo, jumla ya watahiniwa 4238 sawa na asilimia 49.11 wamefaulu kwa mwaka 2023, ikiwa na ongezeko la ufaulu kwa asilimia 6.64. Naomba sasa niongelee matokeo yaliyozuiliwa. Baraza limezuia kutoa matokeo ya watahiniwa 376 ambao walipata matatizo ya kiafya na kushindwa kufanya mtihani wa kidato cha 4 2023 kwa masomo yote au idadi kubwa ya masomo. Watahiniwa husika wamepewa fursa ya kufanya mtihani kwa masomo ambayo hawakuyafanya kwa sababu ya ugonjwa mwaka huu 2024 kwa mujibu wa kifungu cha 32 kipengele kidogo cha kwanza cha kanuni za mitihani. Matokeo yaliyofutwa. Ndugu waandishi wa habari, Baraza la Mitihani limefuta matokeo yote ya wanafunzi 102 waliofanya udanganyifu na wanafunzi watano walioandika matusi kwenye karatasi zao za majibu kwa mujibu wa kifungu cha 5 kipengele cha pili kidogo I na J cha sheria za Baraza la Mitihani sura namba 107 kikisomwa pamoja na kifungu cha 30 kipengele cha pili kidogo B cha kanuni za mitihani za mwaka 2016. Pongezi. Baraza la Mitihani linapenda kuchukua fursa hii kuzipongeza kamati za uendeshaji mitihani zote nchini, kwa wakuu wa shule, watumishi wa Baraza la Mitihani, wasimamizi na wasahishaji kwa kazi kubwa na nzuri walioifanya. Baraza linawapongeza wanafunzi wote waliofanya mtihani huu wa kidato cha 4 kwa kuwa na utulivu na kwa kuzingatia taratibu za mitihani zilizowekwa. Matokeo ya mtihani huu yanapatikana katika tovuti ya baraza ambayo ni www.necta.go.tz. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Nimshukuru sana Katibu Mtendaji kwa taarifa hiyo muhimu kwa ajili ya kuipeleka kwenye umma wa Tanzania. Nichukue fursa hii kuwakaribisheni, kama kutakuwa na maswali yoyote, basi nitaomba maswali kama matatu. Taja jina lako, chombo cha habari unachotoka na swali lako. Karibu sana.
Asante, naitwa Paskazia Bugumba, natoka TBC. Swali langu ni kuhusu hizi shule za kata pamoja na ambazo ziko pembezoni. Tungeweza kusikia ufaulu wake ili tuone ni kwa namna gani wameweka mazingira wezeshi ili ufaulu kuimarika zaidi, hasa zilizoko vijijini ndani ndani.
Asante Paskazia, karibu.
Naitwa Lucy Samson, natoka Nukta Africa, Nukta Habari. Nilikuwa na Lucy Samson natoka Nukta Habari.
Afrika.
Nilikuwa na maswali mawili. Swali la kwanza ni kuhusu wale wanaoandika matusi. Mwaka jana tuliona wanne waliandika matusi, mwaka huu wameongezeka, wamekuwa watano. Sasa nilikuwa natamani kufahamu ni upi mkakati sasa wa kupunguza hawa au kudhibiti kuandika matusi, na je, tungepata kuelewa sababu, lakini pia ni namna gani ambavyo baraza linatoa elimu kwa wanafunzi zaidi ya hawa wanaoandika matusi. Swali lingine, tumepata kusikia takwimu za walemavu, lakini tulitamani kusikia zaidi, je, ufaulu wao ukoje? Kwa Sababu kuna watu wasioona, wasiosikia, tulikuwa tunatamani kufahamu pia ufaulu wao unaongezeka au unafanyaje? Ndio. Lakini swali lingine, miaka ya nyuma tulikuwa tukiona mkipublish matokeo katika mfumo ambao ni rahisi kwa mashine kuweza kuchakata ikiwemo Excel, na mfumo huu unaweza kuwawezesha waandishi wa takwimu kuweza kuchakata zaidi. Miaka ya hivi karibuni tunaona kwamba hamchapishi kwa mfumo huu, lakini tungetamani kujua sababu na ni mpango upi mnao katika kuhakikisha kwamba tunaweza kupata matokeo katika mfumo huu hapa ambao utawezesha zaidi uandishi wa habari wa data na takwimu kuweza kuchakata zaidi. Asante.
Asante Lucy. Kuna mwingine alikuwa upande huu? Karibu.
Asante. Naitwa Ali Thabit, nipo kwenye Odipo blog. Mimi tu nitaka nifahamu katika kati ya shule za serikali na binafsi zipi ambazo zimefanya vizuri zaidi, lakini pia katika upande wa wanafunzi wenye ulemavu nitaka tu nifahamu, je, ni shule ipi ambayo imefanya vizuri katika kati ya shule zile ambazo zina wanafunzi wenye ulemavu, lakini pia na ni masomo gani ambayo wameweza kufanya vizuri zaidi? Asante.
Okay, asante sana. Karibu.
Asante, naitwa Jacob, natokea The Citizen.
Unatokea
The Citizen.
Citizen.
Mimi na swali langu nalielekeza kwa hawa 102 ambao wamefutiwa matokeo kutokana na wizi au na udanganyifu. Hapo nyuma baraza limekuwa likitangaza kuonyesha namna wizi umefanyika. Kwa mfano kama shule imehusika, kituo cha mitihani kimehusika, au kama ni wanafunzi wenyewe. Kwa hiyo tungependa kufahamu kama ni wanafunzi peke yao, yani ni wao kama wao walihusika kwenye udanganyifu au kulikuwa na jopo ambalo lilihusika, ili tuweze kupata ufafanuzi.
Asante. Basi ni washukuru sana kwa maswali mazuri. Naona kuna TBC Paskazia ungependa kujua ufaulu kata pembezoni ukoje. Lucy wa Deutsche Habari, umeuliza kuhusiana na mkakati wa baraza katika kushughulikia wanafunzi ambao wanaandika matusi na pia kuelimisha wengine ili hili swala liweze kuondoka. Lakini pia ungetaka kuelewa ufaulu wa walemavu ukoje na matokeo kwamba tumekuwa tukichapisha kwenye Excel ili muweze kuyachakata zaidi, ni nini ambacho baraza linaweza likafanya zaidi. And then tuna mwenzetu kutoka Blogs ambaye alitaka kujua shule za serikali na shule zisizo za serikali ufaulu ukoje, na shule ambayo labda walemavu wamefaulu vizuri zaidi na masomo ambayo yamekuwa na ufaulu mzuri kwa walemavu. Jacob kutoka Citizen, 102 waliofutiwa matokeo, je, ni wao wenyewe au iliratibiwa na watu wengine? Tunashukuru kiongozi, karibu
Okay. Asanteni sana kwa maswali mazuri. Nizungumzie, kuna maswali kama mawili hivi yanafanana fanana. Ufaulu katika shule za kata, ufaulu katika shule za serikali, ufaulu katika shule za binafsi. Ufaulu kwa ujumla kama nilivyosema umepanda, na ukiangalia asilimia zaidi ya 87 ya waliofaulu wametoka katika shule za serikali na asilimia 13 wametoka katika shule za private. Sasa matokeo haya tutayaweka public, nitaendelea kuyachambua details zaidi. Kuhusu matusi, baraza linachukua hatua. Swala hili ni swala la kimaadili. Kwa kwanza tuna ziandikia shule ambazo wanafunzi hawa watano wameandika matusi, tunawaandikia wakuu wa shule kwa ajili ya kuwaonya, lakini na kutoa elimu sasa kwa wanafunzi wanaokuja katika madarasa ya nyuma kujua kwamba swala hili ni kinyume na sheria za mitihani. Kwa hiyo ni swala la kimaadili, tunatoa elimu lakini pia tunachukua hatua kwa wanafunzi husika. Na swala la kuhusu ufaulu kwa watahiniwa wenye mahitaji maalum wakiwemo Walemavu. Wakati wa maandalizi ya mitihani, baraza linahakikisha mahitaji ya kila mtahiniwa aliyesajiliwa yanapatikana. Kwa hivyo huo ndio wajibu wetu mkubwa, kwamba mwenye low vision apate mtihani wa low vision, anayetakiwa kupata kuandika kwa nukta nundu anapatiwa mtihani wa nukta nundu, na maandalizi mengine yote kulingana na mahitaji ya mtahiniwa jinsi alivyo na namna alivyosajiliwa. Sasa ufaulu wa watahiniwa wote kwa ujumla ni mzuri, na takwimu hizi kama nilivyosema awali kwamba zipo, tuendelee tutazitoa, tuombe wadau muendelee kuzichakata ili kuona hali ilivyo. Lakini takwimu zetu tutakapozitoa sasa huwa hatusemi hawa ni walemavu wamefaulu hivi, hawa sio walemavu wamefaulu hivi. Hapana. Kama unafanya utafiti na unafahamu kuna mwanafunzi mwenye mahitaji maalum, unaendelea unaweza ukafanya utafiti ukamtrace kuanzia elimu yake ya msingi anapofika sekondari na kuendelea. Lakini wahakikishie kama baraza tunahakikisha watahiniwa wote wanapata mahitaji yanayostahili. Kuhusu mfumo wa taarifa za matokeo, tumelipokea hilo. Taarifa zetu zinatoka katika format mbalimbali. Kama kuna format maalum mnaiomba itafanywa kazi. Kuhusu swala udanganyifu, wa watahiniwa hawa 102 wa mwaka huu wote ni udanganyifu wa watahiniwa.